Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kuanzia kesho wataingia kwa wingi Azam Max kuhakikisha wanakwenda kuitazama documentary hii.
Ali, hongera kwanza kwa documentary hii, ni kubwa kweli kweli. Kuna sini ambazo mlipata ugumu kuziweka, lakini mkaona ili isikamilike ni bora mziweke.
Yes, kazi yote ya sanaa unajua ina mawazo tofauti tofauti. Kazi ya sanaa sio kama science, ni kazi ambayo ina opinion tofauti tofauti. Ziko scene ambazo ilikuwa tusiziweke tumeziweka, ziko scene ambazo ilikuwa tuziweke lakini zimeondolewa.
Ndio.
Ni kazi ya sanaa kwa maana ya kila mmoja alikuwa anatazama pale katika timu ya watu tulikuwa tumwamini, kila mtu akatoa maoni yake, tukasema hichi ambacho tumekipata ni kizuri zaidi na kitakwenda kuweka historia kubwa katika miaka inayofuatia.
Okay, sini ya Faisal, watu wengi wamekuja juu kweli kweli na kusema kwamba ni sini nzuri kwa sababu haikutarajiwa kabisa kwamba mtaweka posti na kumuonyesha. Ilikuwaje pale kwa Faisal?
Faisal msimu uliopita alikuwa mchezaji wa Young Africans. Na ingekuwa jambo la ajabu na jambo la hovyo kama klabu ikumbuke msimu wake wa kihistoria alafu hujalitaja tukio la Faisal. Tungeonekana watu wa ajabu sana. Ni mchezaji ambaye alikuwa muhimu kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kuondoka kwake kulikuwa kuna impact kwenye kikosi chetu. Umewasikia wachezaji wenyewe walivyoongea, mmemsikia meneja alivyoelezea hali ya kambi ilivyokuwa. Ni ishara kwamba tulikava yale matukio yote muhimu. Kwa hiyo hata watu ambao walikuwa wanatamani kusikia upande wa Young Africans, upande wa wachezaji wenzao kuhusu sakata la Faisal, leo wamejibiwa na wamesikia players wakiongea nini kilitokea wakati Faisal anaondoka.
Licha ya furaha yote nje, afisa habari unaonekana ulikuwa ukiumiza kichwa uje na nini ili kesho watu wakuelewe kwenye masuala mbalimbali ya Young Africans. Kiasi gani ilikupa muda ama nguvu kutumia ili kuweza kukamilisha jambo hili?
Ilikuwa ngumu kwenye utekelezaji wake kwa sababu ilazima kufanya kazi usiku na mchana kuweza kuitimiza. Nakumbuka documentary hii pia kwenye final yake iliingia pia kwenye ile wiki ya wananchi kama mnakumbuka. Watu wengi wakasema afisa habari huonekani, promotion imekuwa ndogo na nini, lakini nafikiri wanaweza wakaona tulikuwa na vitu vingi tunavifanya kwa wakati mmoja. Kazini mchana unakuwa kazini, usiku unakuwa kwenye issue kuhakikisha documentary inakwenda kukamilika. Kwa hiyo ni wiki ambayo kwa kwenye final production yake ikatuchukua muda mwingi, wakati mwingi kuweza kuiandaa, na ninaamini ugumu ulikuwa pale, lakini kwenye idea tunao viongozi ambao ni wabunifu walikuwa wanatugia mawazo, tunao wadau tofauti tofauti ambao walikuwa wanatugia mawazo, na tunaamini tumefanya kitu kizuri ambacho kitakwenda kuingia kwenye historia ya klabu yetu.
Mpaka hivi sasa unadhani ni kwa asilimia ngapi umetimiza ama mmetimiza ile haja ya mashabiki kujua yale ambayo yalikuwa yakiendelea kwa klabu kwa msimu wa 2022-2023?
Mimi hapa sitaki kujipakulia minyama, ndio maana nimewaita wa ndugu zangu waandishi wa habari, wako hapa wachambuzi nguli, wako wadau mbalimbali, yuko Maboko hapa. Mimi ili kazi yangu niipime, nitaanza kupata maoni yenu. Nataka kesho nione watu wakiamka wanaandika, nisikie maoni tofauti tofauti. Sitaki kuamini kwamba tumepatia kwa asilimia 100. Na mimi ni kazi iliyofanywa na binadamu, kwa hiyo kuna mahala pa kuimprove. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, toeni maoni yenu, yawe maoni ambayo kwa next season yaweze sio tu kutusaidia sisi, lakini hata klabu nyingine zitaka kuandaa documentary zione wapi zinaweza zikaanzia kwa maoni ambayo mtakatoa. Kwa hiyo mimi siwezi kuipima kazi yangu mwenyewe, nitasubiri maoni ya Watanzania, maoni yenu waandishi, tuweze kujua tumefanya kazi nzuri kwa kiwango kipi.
Ni jambo ambalo litakuwa endelevu.
Bila shaka ni jambo litakuwa endelevu, na tayari rais wetu ametuambia msimu unaokuja pia bila kujali nini kitatokea, tutengeneze documentary nyingine. Unajua watu wana perception kwamba documentary ni kwa ajili ya mafanikio tu. Sisi tumeanzia kwa sababu ilikuwa msimu wetu wa mafanikio. Lakini sasa hivi nimewambia ukienda Netflix kuna documentary ya Sunderland Till I Die. Hawakuwa wanachukua kombe na documentary ile. Ilikuwa documentary ambao wameshuka daraja. Kwa hiyo na hata ukitazama sio kwamba walishuka daraja wakapanda daraja, walishuka daraja wakashuka tena daraja kwenye ile documentary. Kwa hiyo documentary is not about achievement, it's about day to day activities za club ambazo wanachama mara nyingi wanazimiss kukiona, hata nyinyi waandishi kuna moment na miss kuzisikia kwa club. Kwa hiyo vitu kama hivi vinakwenda kuwafungulia vitu vingi na vinatoa elimu kubwa pia kwa mashabiki wetu.
Kikosi cha Yanga sasa kipo Tanga. Nyinyi maandalizi yenu sasa kwa ajili ya kuelekea kule Tanga kwenye Ngao ya Jamii?
Tanga sisi tuna mchezo mgumu mmoja tu Maboko. Tuna mchezo mgumu dhidi ya Azam FC. Na hii nawaambia hapa, atakayeshinda mechi ya Yanga na Azam bila shaka huyo ndo bingwa wa ngao ya jamii. Azam wana timu nzuri, Young Africans tuna timu nzuri. Tunakwenda kukutana na timu nzuri mbili. Hao wengine hawa Simba na Singida wamesajili vizuri, lakini bado timu yao pango pakavu, muda wote unatia mchuzi, mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo Nikitazama Azam nafikiri ndio mechi ambayo sisi ina ugumu wewe. Ndio maana tutacheza mechi yetu Jumatano, tutapambana, tukishinda hapo wananchi wajiandae kwa paredi. Tutarudi Dar es Salaam kwa paredi lingine. Na sasa hivi tumechange mfumo. Nataka tupige na paredi mwanzoni kabisa kutoka Tanga. Tupige paredi kutoka Tanga turudi Dar.
Ali, sambamba na hilo, nadhani baada ya kutoka Tanga tarehe 20 mwezi huu wa 8 imeandaliwa tayari, ratiba imetoka kwamba mtapokea wageni kutoka Djibouti.
Yeah. Yeah.
Ninyi kama ninyi Yanga African imejiandaaje kwa ajili ya Cup ya Champions League ya kule?
Yes. Hii ni taarifa ambayo tumeipandisha leo kwenye application yetu, mchezo wetu wa kwanza na wa pili wa mechi za Champions League dhidi ya Asas zitapigwa Dar es Salaam na zitapigwa kwenye uwanja wa Azam Complex. Tutakwenda kucheza pale michezo yote miwili tarehe 20 na tarehe 26 kama sijakosea. Kwa hiyo niwaambie wanachama, mashabiki wa Young Africans, nimeona maoni yao, wanafikiri hii ni mechi rahisi, lakini kiukweli hakuna mechi rahisi kwenye Champions League.
26.
Tunataka tukaanze vizuri, na kuanza vizuri ni twende kwa wingi Azam Complex, tukajae pale, ujumbe ufike kwa Young Africans. Safari hii tunaitaka group stage kwanza ya Champions League tuweze kuweka heshima yetu mahali hapa.
Shukrani sana.
Asanteni sana bwana. Haya, malizana naye.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.